Hello, karibu Mziwanda Bakers. Leo tutajifunza keki ya unga kilo 2 na kwa kutumia sukari nyeupe. Kama wewe ni mgeni kwenye channel yetu, please please usisahau kusubscribe kwa sababu tunajifunza mambo mengi, mapishi, biashara, maisha. Hivyo, karibuni sana. Vipimo kama ninavyoviandika hapa, unaweza uka screenshot ukaviandika baadaye ama ukapause ukavinakili vyote kwenye karatasi yako. Kama unavyoona kuna unga, sukari, margarine, kuna maziwa. Haya maziwa nimechanganya kabisa na ladha ambayo ni vyake hapo ni 10 ml, 20 ml. Hapa nina mayai yetu tayari ushapasua vizuri, unaweka pembeni. Mahususan video hii leo ni kuangalia tofauti ya mapishi yetu ya kutumia ingredients mbalimbali. Kama hapa tuna sukari, hii sukari nyeupe, nyeupe kabisa, yani mpaka inang'aa. Sema hapa usikiona sawasawa inavyong'aa, lakini ni nyeupe sana na ni nzuri, na tunaitegemea itupe keki matokeo yetu mazuri. Unapotumia kitu kizuri lazima pia upate matokeo mazuri. Basi tunaenda zetu kwenye stand mixer yetu. Hii ni mixer ya kilo 8. Kilo 8 inamaanisha uwezo wake wa kuchanganya vitu vyote kwa pamoja, sio kilo 8 unga. Basi hapa ninaweka margarine kwenye mashine yetu. Unaipiga, tuliweka kama ulivyoona ni ya njano, lakini tunavyoendelea kuipiga inakuwa laini na nyeupe, na ndio malengo yetu hasa. Ukiipiga hivyo, unajua maandalizi yako yakiwa mazuri sana na vitu vyako vikiwa vizuri sana, tegemea keki kuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo hapa tunaanza kuweka sukari yetu. Unaona inavyong'aa vizuri eh? Unaiweka kiasi, unaacha kwanza, nyingine unabakiza. Unaendelea kupiga na mashine yako. Kwa kweli hata kwa kuitazama tu utaona kwamba gharama unayoitumia ina manufaa, ina matokeo mazuri. Kwa hivyo hapa tunamalizia sukari yetu iliyobakia. Naendelea kuchanganya. Yaani angalia weupe wa sukari. Alafu pia nadhani itakuwa ina vitu vyake vingine vizuri sana ndani yake ambavyo inafanya keki yako, yani mchanganyiko kuwa mzuri sana. Kama hivi unavyoona imeshajichanganya na imekuwa nyeupe sana. Licha ya kuwa nyeupe sana, ukiinyanyua kwenye mwiko, ngoja tuone. Hii ni nyepesi tofauti na sukari nyingine tunavyoitumia. Unaona inavyokuwa, zote zinakuwa hivi, lakini hii inakuwa na wepesi zaidi. Yaani mchanganyiko wake unakuwa povu zaidi, yani umeona? Na hata mkononi haiwi nzito. Kwa hivyo basi ukitaka expensive cakes, angalia jinsi gani vitu vyako ambavyo unaweka kwenye cake zako ili tu uweze kuona kupata matokeo mazuri. Basi hapa ni wakati wako wa kuweka mayai. Unaona ninavyokoroga eh? Kule pembeni haifiki mashine, hata kama unatumia hand mixer ama mwiko, sana sana hand mixer. Ukikoroga kunafikia hatua simamisha mashine yako, alafu kwangua kidogo na spatula pembeni. Nadhani hata hapo unapoona ukutani kule haichanganyiki, inaishia hapa katikati. Kwa hivyo basi unazima mashine yako, unakwangua pembeni vizuri kuisaidia mashine ili iweze kuchanganya vyote kwa pamoja. Kama nilivyosema awali, yani hii inakuwa ni nyepesi sana, yani mchanganyiko wako unakuwa light, yani mkononi unakuwa mwepesi sana. Basi hapo unamalizia mayai yako yote, unaweka kwenye mashine yako, inaenda inapiga, yani spidi ni ile ile, hatujaongeza spidi kabisa. Kwa unaiacha inapiga tena kama dakika hivi moja, mayai yako kuchanganyika vizuri. Basi baada ya hapo tutachukua maziwa yetu, tutaanza, unaweka maziwa yako kwa utaratibu.
Usiweke pwa, hapana. Weka tu taratibu, unazunguka, unaongeza tena hivyo hivyo, unaenda nayo, unaenda unaongeza mdogo mdogo mpaka unamaliza yote maziwa yako. Kumbuka maziwa yako tuliyawekea ladha. Kwa hiyo hiyo ni muhimu pia kukumbuka. Usije ukasema ladha imewekwa wapi, iliwekwa kwenye maziwa toka mwanzo. Basi hapo tunabadilisha hizi chuma zetu za kukorogea. Hii chuma huwa inakorogea tu mchanganyiko wa awali, lakini kukorogea unga hatutumii hii, tunatumia hii hapa huku nyingine ambayo iko kama jembe. Hii ndio inakoroga unga wetu. Basi unapandisha mashine yako vizuri, unaanza kuweka unga wako kwenye mixer yako. Kumbuka pia unga tuliweka baking powder kabisa, tulichanganya tukachekecha. Unajua ninavyosema kwamba madarasa yetu yapo kwa wiki, tuna madarasa matatu. Kwa hivyo basi kwa anayefuatilia madarasa atakuwa anajua taratibu zetu zinakwendaje. Mara nyingi huwa tunachanganya baking powder na unga, pia ladha tunaweka kwenye maziwa. Sometimes hatuchanganyi kutokana na ladha tunayoenda kuitumia. Kuna ladha nyingine inakata maziwa, hasa ladha zenye malimao, zenye asidi hivyo. Kuna aina ya ladha huwa inakata maziwa. Basi hapo unapokuwa umechanganya unga wako kama tulivyofanya kwenye mayai, kuna muda unga hauguswi wote na mchanganyiko wetu huo. Kwa hivyo basi mwiko ni kazi yake hii, unakwangua pembeni, unaisaidia mashine kusogeza kwa katikati. Basi unaipa mchapo kidogo. Ukisha chapa chapa hivyo kiasi, unaona inakuwa bado na ile mabuje mabuje. Usiwe na wasi, hayo sio mabuje ya kusema unga humo ndani. Ukiwa na shaka nao, basi unaweza ukachukua mwiko wako ukabonyeza, ukaona kwamba iko sawa tu. Basi unamalizia unga wako wote uliobaki. Basi unaupiga kwa unga, haupigwi muda mrefu na haupigwi kwa spidi kubwa. Sawa, unga ni taratibu. Kama unavyoona mchanganyiko wetu umekuwa mzuri kama mapovu, hata ukitazama haichuruziki. Unaona, hauchuruziki kabisa. Na ukipata hivi mchanganyiko huu uko hivi, kuwa na uhakika na keki nzuri. Labda mchawi iwe oveni na umeme basi. Lakini mpaka hapo unakuwa unajipa 90% kwamba keki yako itakuwa poa. Basi hapa vyombo vyetu tulishavipaka vizuri, tumevipaka, tumegrisi na kupaka unga juu. Basi hapa unaanza kuweka kwenye tini zako. Kwenye mchanganyiko huu tunatoa tini 9. Ni nzuri kwa biashara sana, nadhani mnanielewa mnaofanya hii kwa mkupuo. Ni nzuri sana. Ukifanya recipe hii hapa utanikumbuka sana tu kwa kweli, kwa sababu utajikuta unatengeneza faida nzuri sana. Unajua unapofanya kitu kwa wingi unapata faida nzuri. Kwa hivyo basi hapa mimi napenda kupima sana. Darasa lililopita tulipima hii zilikuwa 850. Nadhani uliona zilivyovimba sana mpaka kuleta kupasuka. Sasa hii leo tunaweka 750 kwenye vyombo vya inchi 7. Inchi 6 tunaweka 700. Kumbuka na uzito wa chombo ukiwa ndani yake. Hii pia ina 1200. Kwa hiyo ina maana ni unga uliomo humo ndani ni kama kilo 1. Sawa eh? Hii hapa inasoma 1000 na, lakini chombo ni uzito wake ni kama 200, kwa hiyo uji uliomo ndani ni kama 800. Kwa hivyo basi hapa tayari vyombo vyako tunakwenda kubake. Tutabeki kwa lisali moja tu, inategemea na oven yako. Please kuwa makini hapa ninavyokuambia kwamba inategemea na oven lako. Oven letu sisi lina bake dakika temperature 145 kwa lisali moja. Sasa hapa keki za mwishoni zinakuwa zinawahi kuiva sana, na moto ukizidi sana zinachanika. Nadhani unaiona moja kule imechanika, hiyo imezidiwa moto. Kwa hiyo hivyo darasa pia la moto ni muhimu. Unaona hii iliyofurumia hapa mwanzoni, hii nitaielezea kwa nini imefurumia. Basi nimebadilisha za mwanzo zikaenda mwisho. Kwa sasa keki zetu ziko moto, ziko tayari, zimeiva vizuri kama unavyoziona, na oven yetu bado ina nafasi, kwa hiyo unaweza ukapika hata kilo 4 na oven yako ikabeba.
Pia somo hilo la kufahamu oven yako ilivyo kubwa kwa biashara ni nzuri sana. Usisite kununua oven hizi, ni nzuri sana kwa kweli, zinatuokoa mno. Basi hapo kama unavyoziona keki zetu hizo zote zimetoka kwenye hiyo oven moja. Na kama tulivyosema, hii ya hapa ilichanika kwa sababu ilikuwa mwisho kabisa na moto wake ukazidi. Kwa hivyo basi ukiona umepata matokeo namna hii, basi zingatia sana kubalance moto katika jiko lako, itakusaidia sana. Unaona? Pia pendelea kupika alfajiri ama usiku sana ili kupata keki nzuri. Katikati ya muda unakuta umeme, kuna muda mnanyang'anyana, umeme unakuwa sio, yani hauko level sana. Kwa hivyo pendelea kupika alfajiri sana ama pika usiku sana. Basi tumeshamaliza kuzipika keki zetu. Kama hapa nilivyowaambia kwamba nitakuja kuwaelezea hapa kwa nini ilifurumia. Hii sehemu ni ile ambayo unga haukufika vizuri, ikabakia ile povu povu la majarini, sukari na maziwa ndio ikabakia pale na mayai. Kwa hiyo hivyo ikafanya kama kufurumia fulani hivi, lakini ngoja tukate ndani tuone inakuwaje. Wow! Kama unavyoona keki yetu ndani iko bado iko nzuri sana na imekuwa laini. Kama nilivyowaambia ni laini mno kwa sababu hapa unga mwingi haukufika, lakini kwenye ile kona inayochanika unaona hiyo. Lakini keki zetu zimetoka vizuri sana sana. Pendelea sana kupima keki yako baada ya kuipika. Unaona? Ukiona umepima keki yako wakati unaiweka ilikuwa labda uji umeweka kilo 1, na ukaja kuipima keki yako imeshaiva ikae kilo 1 ile ile, hakika keki yako ni mbichi. Ikishaiva inakuwa nyepesi. Ikiiva inakuwa nyepesi keki. Haiwi sawa na ile grams ulizoziweka mwanzoni. Kwa hivyo basi tuwe makini sana, na hivyo umeona itapungua kidogo, haiwezi kuwa vile sawa. Karibuni sana Mziwanda Bakers, usisahau kusubscribe katika video yetu, katika channel yetu pia. Naomba ulike, nashukuru sana. Napenda niwatakie siku njema. Usisahau madarasa yapo kila Alhamisi, Jumamosi na Jumanne. Karibuni sana.